Ujumbe ni dhambi ya mawazo. Andika ujumbe dhambi ya mawazo. Andika ujumbe dhambi ya mawazo. Kuna watu wengi wanaiongelea dhambi vile wanavyoweza. Kuna watu wengi sana wanaiongelea dhambi, na hata wakati mwingine watu wanaihubiria dhambi au wanahubiri dhambi kutokana na kile ambacho wamekiona. Watu wanafundisha watu kuacha dhambi, watu wanafundisha watu habari ya dhambi, lakini dhambi wanazoziongelea ni zile ambazo wameziona kwa macho ya kawaida ya damu na nyama. Wanashindwa kuelewa nani anayesababisha, wanashindwa kuelewa dhambi zipo za aina gani, wanashindwa kufahamu. Wengine mpaka wamebadilisha dhambi, wamezibatiza. Leo unamkuta mtu anakwambia eti kuna uongo na uongo mtakatifu. Nani aliyekudanganya kuna uongo na uongo mtakatifu? Bali kuna uongo mchafu. Watu wanabadilisha wizi, wanasema amechukua, hajachukua, ameiba. Leo tujifunze dhambi ya mawazo. Kuna dhambi nyingi ambazo watu wanazihubiri, wanaziongelea kwa sababu zinaonekana kwa macho. Zile ambazo hazionekani kwa macho watu hawaziongelei kabisa, na wana habari nazo na wala hawajifunzi na hawataki hata kujua. Na hizo ndizo ambazo zinaweza zikapeleka watu jehanamu kama hawakuwa makini. Zile dhambi ambazo hazionekani wanaziona sio dhambi. Anamwangalia mlevi anasema haendi mbinguni. Anamwangalia mchawi ana matunguli amevaa mairizi haendi mbinguni. Anaangalia wa makahaba wa sherati anasema haendi mbinguni. Mtu akidanganya haendi mbinguni. Wanaongelea tu kalewa kafanya hivi, lakini wameshindwa kuelewa kuna dhambi ambazo zinaweza zikawakosesha mbingu. Wanashindwa kuelewa kisima au karakana inayotengeneza vitu ni mawazo, ni akili. Hebu fungua kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 19 mstari wa Mathayo 15 mstari wa 19 mpaka wa 20. Tutaangalia vitu vinne. Mathayo 15 mstari wa 19 mpaka 20.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji,
Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano.
uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Inatosha. Naomba turudie maneno yao wote. Kwenye mawazo ya mwanadamu kuna nini? Maana kuna dhambi ambazo unaweza ukazitenda wewe ukaona tu unawaza tu. Mimi mbona nawaza tu? Shida sio kuwaza. Unachowaza ni nini? Mwambie wenzako unawaza nini? Mwambie unawaza kitu gani? Sasa sikiliza, kwenye mawazo yanazaliwa mawazo haya.
Uuaji,
Sema uuaji.
uuaji,
Umeshaua wangapi? Kwa kufikiria tu.
uzinzi,
Watu wanafikiria uzinzi ni mpaka mtu aache mke wake akalale na mke nani mwingine, au aache mume wake akalale na mume. Yaani kitendo tu cha kunyuka kimini ukaenda kanisani, tayari kuna watu huo ni uzinzi kama uzinzi mwingine, kwa sababu ushawatendesha watu dhambi. Kuanzia kule Bomani au Nyankumbu au wapi huko Bomani, umekuja na kimini kinafika hapa, unaenda kanisani, wangapi wanazini na wewe? Wangapi umeshalala nao hapo? Watu wako huko wanang'ang'ana na wewe, wanamalizana na wewe, wanamalizana na wewe. Ukija kufika kanisani, Baba wa mbinguni hakuna kama huko nako, washirika nao wako na wenyewe wako bize kuzini na wewe. Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote shimoni. Andika hayo mambo manne au matano. Unaweza kuandika mawazo ya uuaji ni dhambi. Andika uasherati ni dhambi. Andika uzinzi ni dhambi. Andika ushuhuda wa uongo, kumshuhudia mtu uongo. Unamshuhudia?
Mtu uongo.
Yaani umemuona mtu tu anasalimiana na fulani, wewe tayari na simu umeshapiga. Umesikia? Nimemwona kasimama na fulani. Kweli tena. Mimi nakwambia uongo ni dhambi. Mwambie mwenzako ushuhuda wa uongo ni dhambi. Zaburi ya 64 mstari wa 5 naomba msomee.
Walijifanya hodari katika jambo baya,
Walijifanya hodari katika jambo baya,
kushauriana juu ya kutega mitego,
wakashauriana juu ya kutega mitego, wakisema.
wakisema, ni nani atakayeiona?
Wanatega mitego mibaya, wanatega mitego ya uovu, alafu wanashauriana ni nani atakayeuona huu mtego kama hawatanasa. Hello.
Hello.
Kila mtu anayefanya jambo anafanya kwa kusudi lake.
Sawa.
Sema sawa.
Ni sawa.
Mwambie mwenzako kila mtu anayefanya jambo anafanya kwa lengo lake.
Kila mtu anayefanya jambo,
Mwambie hata anayetega mtego ana mtu anayemvizia, ana lengo lake.
hata anayetega mtego, ana mtu anayemvizia, ana lengo lake.
Anasema kwamba wakashauriana. Hata kushauriana mabaya ni dhambi. Yaani mtu anapokuja kushauriana na wewe, eti mama fulani unajua ameachana na mume wake, na wewe unaanza kumsikiliza. Kweli? Hivi sababu ni nini? Nakwambia yani yule, yani nakwambia acha alimtukana. Kweli? Mama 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 mama. Ni dhambi. Wewe na yeye wote mnatenda dhambi. Ninaongea habari ya dhambi ya mawazo. Kumchukia mtu bila sababu ni dhambi. Yaani unapoacha kusalimiana na mtu, na nikiangalia kwa haraka kuna macho nayaona hapa ni kama watu hawasalimiani baadhi. Baba waongeagi hivyo. Kama kuna watu usemi wewe unaendelea endelea tu. Ni hivi nakufundisha upate faida.
Amina baba.
Hello. Ni dhambi kumnunia mwenzako kisa amenunua gari. Ni dhambi kumnunia mwenzako kisa amejenga nyumba. Mwanzo 37 mstari wa 4.
Zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Hawa ni ndugu zake Yusufu. Baba yake Yusufu alimpenda Yusufu, akamshonea kanzu. Kitendo cha kumpenda tu yule mwanae, ndugu zake wakafanyaje?
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Wakamchukia.
Rudia maneno anasema wakamchukia.
Wakamchukia.
Kumchukia mtu ni dhambi. Endelea.
Wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Wala hawakuongea naye kwa amani. Kutoongea na mwenzako, yani kutoongea na mwenzako kwa amani ni dhambi.